Hatima hiyo boma. Kuna kijana umebeba hatima hiyo boma, kuna baba unabeba hatima hiyo boma na unatafutwa vibaya. Kabla hujauawa, maadui zako waanze kuropoka. Angalia mtu amekaa pale, kabla hawajakupata, natamka leo. Juzi kuna nilitangaza juma wiki zilizopita, nilipata watu wengi wakituma message, nilitamka kwamba na wafarakanisha. Nilikuwa nafundisha somo la kuwachanganya maadui, nikasema changanya ndimi zao, changanya lugha zao. Dada moja akanitumia message na kijana mmoja akanitumia message, akasema baba, somo la Jumatano limetimia, huwa ninakuwa na vita kwenye hii boma. Leo asubuhi shemeji yangu na shemeji mwingine wakakutana karibu na fensi, wakisema hatutamweza udada, hatutamweza na mume wake. Hiyo kikao sidhani kama itafanikiwa. Sijajua wanatumia nini, sijajua wanatumia nini. Mimi sijui kama kuna mtu leo ana imani akaone jambo hili kwenye familia aliyotoka. Mwingine akanitumia message, akaniambia baba, acha tu, ulisema tuwachanganye maadui na tuchanganye ndimi zao. Cha ajabu mke mwenzangu leo amenyanyuka, anaongea kwa simu nikisikia, akimwambia alo shosti, mambo yameharibika, ulichoniambia kitatokea hakijatokea. Leo ameamka asubuhi eti anasalimiana na mume wake, naona anasafisha boma lake, anafagia nje. Nakwambia mwanangu, kuna watu wakikuona unacheka, wanapanga mikakati wa kumalize ardhi yako leo. Nashusha radi za moto, narusha radi za moto, ziwarudie, ziwadondoshe. Wangapi wanaopokea basi? Wangapi wanapokea? Nikajua kumbe ndimi zao zinageuka. Leo nakwenda kupiga roho za mbweha wakose mwelekeo. Akaniambia, akamwambia sijajua. Na wakati anaongea ni fedha ndio inawatenganisha. Anamwambia sijui anatumia nini, hakawezekaniki, tumemshindwa bwana, sasa nifanyeje? Mwingine akamwambia anaenda kwa mganga ambaye ana nguvu kuliko. Sasa na ameweka loudspeaker, huyu amebaki tu anashangaa, anasikiliza simu inaongea. Nataka nitamke na wakamata maadui wa familia ya kwenu, wache wakiropoka. Na siku ukimjua adui ndio siku umemshinda. Kinachokutesa ni kwamba bado hujamjua adui. Ukishamjua adui ndio kufanikiwa kwako. Wangapi wanaamini leo Mungu atafanya kitu kwake? Wangapi wanaamini Mungu atafanya kitu kwake leo? Watashangaa mume wake ameacha na ulevi, anawahi mpaka nyumbani saa 1 kabla hajafika saa 2, analeta vitu vya baraka. Sema wakaropoke. Hatuna huruma na mtu aina yeyote. Yeyote aliyevaa roho ya mbweha kukushughulikia, hatuna huruma na mtu. Adui ni adui. Adui hajawahi, shetani hajawahi kuwa rafiki na mtu. Hata mchawi hajawahi kuwa rafiki na mtu. Hata anayekupiga vita hajawahi kuwa rafiki yako. Kuna watu wako na wewe lakini sio marafiki wa kweli. Na kwa bahati mbaya, ndio maana tunatakiwa kuomba kuwafichua. Tulipoomba Jumatano kuchanganya lugha zao, wameenda kufichuka kwa wengine. Sasa kwako pia akafichuke kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini tuombe? Kwa bahati mbaya duniani tunaishi, lakini rafiki na mnafiki, rafiki na adui wana hali hii moja, wote wanacheka. Hutamjua anayekuchukia wala hutajua anayekupenda. Maana rafiki na adui wote wanacheka. Lakini kwa maombi ya leo, hata kama atacheka, moto utamtafuna. Tunawapiga upofu, wajilete kwako waropoke. Sema fire! Ndio Yesu akasema sikuja kuleta amani duniani. Ukishaokoka leo umetangaza vita. Sio kila mtu atakuchukia, atakupenda. Na leo kwa maombi ya leo, roho za mbweha zirudi zilikotoka, wakaropoke wenyewe. Unaonaje waropoke wenyewe? Sema fire. Useme mwenzako, mwambie una imani leo unatoka. Weka mkono kwenye bega lako, mwambie wewe ndio mbeba familia eti. Mwambie wewe ndio mbeba familia eti. Si unajua Mungu anaweza akasema na wewe. Unajua kipindi Mungu anasema na Gideoni kwamba akimwambia wewe ni shujaa. Gideoni alijiona ni maskini. Ziko nyakati Mungu anakuambia kama Sara, Mungu anamwambia majira kama hayo utapakata. Sara anacheka. Mimi Mungu anakuja kwako anasema unakwenda kufanikiwa, unasema mimi wa kufanikiwa ni mimi niliyepita hivi. Wa kufanikiwa ni mimi ninayeumwa hivi. Mungu anakuja kipindi ambapo kwenye shida. Na sasa Mungu anasema na wewe ni kipindi ambacho kila kitu kimegoma, mazingira yamegoma, mwili umegoma, ndugu wamegoma. Ndio Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wakati kichwa Kichwa kinakaa kama tofali iliyokataliwa na fundi. Yaani unajua kuna tofali fundi anaikataa, anamwambia msaidizi hataki hiyo tofali. Maana ukiangalia hata mdomo imekaa kama chapati. Ukienda kwenye kioo, ukiangalia kwenye mabega, unaona ni kama unakufa, ni kama mwenye virusi vya ukimwi, kasoro moja hujapauliwa, makenja yamepanda. Halafu Mungu anakuambia ni wewe unakwenda kuolewa. Unasema kuolewa ni mimi? Kichwa kinakaa kama tofali iliyokataliwa na fundi. Hata ukisuka msuko nakwambia hatukutambui. Hata ukivaa kiatu unasema hata hiyo kiatu haikutambui. Ukipaka mafuta ngozi nasema hata mafuta yako hatuitaki. Kila kitu kinagoma. Kipindi hicho ndio kipindi Mungu anakuja. Ndio maana nikasema juzi, naomba usimkatie mtu tamaa, hata kama huwezi kumsaidia. Naomba ufunge kinywa chako usimseme, hata kama anapita jangwani. Mungu anaweza akashuka kama anavyohubiri leo. Yule mtu anasikia habari hii, anapata imani na milango yake inafunguka. Asubuhi yake uliyemcheka atakuwa bosi wa watoto wako. Asubuhi yake uliyemcheka atakuwa bosi wa kukupa kazi. Usimkatie mtu tamaa, maadamu hajaingia kwenye gereza. Anaweza akafufuka akafanya vitu vikubwa. Hujui kesho yake. Wacha wanaoringa tumejenga. Unashangaa mtu anasema hajiki ambaye anaota moto. Subiri basi. Haleluya, hata wale kivipi? Wewe ulienda kwa Mungu ukamhonga Mungu. Unamchukia binadamu mwenzako utafikiria anatoka kwenye kijiji chako, kwenye ukoo wa kwenu. Hatoki kwenu, hatoki kwenye ukoo wa kwenu. Mungu ni wote wamwitao kwa uaminifu. Na leo atapita hapa, ataharibu kila madhabahu. Hebu sema kila madhabahu leo inavunjika. Naona watu ambao watakwenda kwa watu wakubwa kabisa mahali hapa. Naona watu wanaobeba huduma ndani yao. Naona watu watakao kwenda kujenga makanisa. Naona watu watakao kwenda kuwasaidia watoto yatima. Naona watu watakaosumbuliwa na watu ambao wako mitaani. Leo kuna mtu ananisikiliza hapa, kuna watu wanalia mitaani, Mungu tupe kazi. Mungu amekuleta hapa usikie injili hii, na leo naondoa roho za prayer. Pokea tajiri wako sahihi, pokea mtu wako sahihi, pokea mtaji wako sahihi, pokea mtu wa kukoa sahihi, pokea baraka zako sahihi, pokea heshima yako sahihi. Wangapi wanasema sitakufa, nakwenda kufanya vitu. Sema nakwenda kufanya vitu. Kwanza kukaa kama tajiri. Sema mimi ni tajiri. Mimi kama unasema mimi ni tajiri. Yaani Mungu anasema na wakati yaani kichwa kimekaa kama tofali, yaani mdomo imekaa kama chapati. Mungu anasema unakwenda kuzaa eti. Mimi niliyesema hivi. Unakwenda kujenga hivi. Mimi. Waamini Mungu anachosema. Waamini Mungu anachosema. Watembea na Mungu, usitembea na mwana wa watu bwana. Hawakusaidii chochote. Angalia mtu kuna vipi? Punguza shughuli kama za kwaya zinazokula wakati wako. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kuna watu hapa mnakula chakula ni kama chakula haingii tumboni. Watu hapa mnapaka mafuta kumbe roho za mbwa inasema hata na sura yako ife. Umekusanya pesa ujenge, unashangaa inatokea madeni au hasara yote, hiyo pesa inaisha. Hii ni roho ya mbweha. Naiondoa. Naiondoa. Aliyepiga makofi pokea maradufu. Ngoja nikuonyeshe roho ya mbweha alafu nifikie mwisho. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2:15 anasemaje? Tukamatieni mbweha wale mbweha wadogo wadogo waiharibiwa mzabibu yetu, maana mizabibu yetu yachanua. Ndugu aliona mambo mema yaliyo mbele yake yamekaribia katika maisha yake, lakini anaanza kushughulikia roho za mbweha. Roho hii inaweza kufaa hata viongozi wa ngazi yote. Wimbo Ulio Bora anasema tukamatieni mbweha wale waiharibiwa mizabibu yetu, maana mizabibu yetu imekaribia kuchanua. Nimesema roho hii inasubiri vitu vinachanua. Ulipoona mtu amelea watoto, unafika level ambao wanasoma, wanaanza kuwa watu wa baraka. Unashangaa madeni yanaambatana, roho ya faraka inaandama. Wamama wanachepua. Kijana amekaribia kupata kazi, anaanza kuwa mlevi, anakata tamaa ya maisha. Hii roho inafanya kazi. Wanakosa mwelekeo. Unashangaa mlikuwa mnajenga, mnaenda vizuri, ghafla mwanaume amegeuka, ametoka na mwanamke. Yuko kwa mkahaba. Pesa zote kule.
Sema kule. Najiuliza hivi huyu mwanamke ana nini? Pesa zote zinaenda kule zinahama. Na kama kuna kahaba amekula vitu vya mume wako, kama kuna mtu amekula muda wa mume wako, ataitapika leo. Sijasikika, narudi, ataitapika leo. Nguvu inasafiri hata kama amepeleka jina lake Tanga. Tunaenda katika roho Tanga, kwenye bahari ya Tanga. Tunaiambia jina la mtoto wako, jina la kijana wako, jina la mke wako, njoo, wataungua moto kwa jina la Yesu. Nasikia sauti inaambiwa tu, naambia usitue leo, naona umejipanga leo. Nasema hivi leo wanakufa. Narudia, jiandae hata kama umekuja na ugonjwa, utaondoka na ugonjwa. Na utajuaje imerudi kwa mhusika aliyekuwa anakutesa? Kama ulikuwa na kisukari nakupa siku 7, inarudi kwa mhusika. Utasikia na anapelekwa na toyo. Wakati unafagia, unafanya shughuli zako, unacheza na Mungu amekubariki na kasabufu unafungulia. Wangapi basi wanapokea Bwana? Wakati unaambiwa kula kila kitu, hatuoni kisukari, hatuoni pressure, hatuoni UTI, unasema jamani, hii inaenda wapi? Hii kila siku sijasikia wewe Jumatano alikuja akasema halali, hata kula ni kushika. Nasikia Jumatano leo mama alikuja akanishuhudia hapa kwamba tulipoomba akafichuliwa aliyekuwa anaua mtoto wake, kijana wake ameshakatwa mguu, wanaokumbuka. Na yule dada mwingine ambaye ni mwalimu alikuja, sio kama leo amekuja hapa halalala tu. Yaani mpaka ziwa anaomba mtoto wakati amelala. Mlikuwepo Jumatano. Na nilipoomba siku hiyo alikuwa hawezi kutembea. Mama alisema, Mama Yesu alisema alikuwa anakaa chini hapo. Alishindwa kukaa kwenye kiti. Baada ya kumtamkia dakika moja, nikaiambia roho iliyokaa kwenye mgongo, au rudi kuzimu, rudi kwa mhusika. Akiwa hapa akaanza kuropoka mandare, tumetoa dume. Kilichotokea mama anasema Jumatano adui ameropoka mwenyewe, vitu vinamrudia mwenyewe, anaongea mwenyewe, binti yake amepona na milango imefunguka. Waliokuja leo hawatarudi kama walivyokuja. Wangapi wako tayari wakaone kinachowatesa? Uko tayari? Una imani nitume moto? Una imani nikafichue? Yeyote anayekutesa, yeyote aliyevaliwa na roho ya mbweha, yeyote anayekula uchumi wako, yeyote aliyeteka uzao wa mama yako, natabiri miguu yake itarudi kama miguu ya kawaida. Natabiri machozi yako leo yanajibiwa. Natabiri hiyo boma liwake moto. Natabiri akakamatwa anayeloga kwenye hiyo boma. Wangapi wanasema fire? Sema fire. Una imani tukamata roho za mbweha? Uko tayari wakalipuke? Jamani, somo la Jumatano limefichua mambo mengi. Na kuna mbona mimi nilipata? Na waacha kukata tamaa, saa yako inakuja. Moto unakuja taratibu, inatembea. Uko tayari nikafichue? Mwambie mwenzako nataka aropoke asemeje? Eh? Sauti?
Afe! Amenitesa huyo mbweha huyo.
Eh? Sijasikia. Nani? Hebu sauti.
Amenitesa huyo mbweha baba, na ndugu ambaye ndugu muda mrefu na watoto mapacha hapa nilipo, huyo mbweha afe.
Yupo afe. Anakutesa na nini?
Baba afe. Yaani nikifika hapa madhabahuni sio ushuhuda, ni mateso baba.
Ni mateso.
Uliongea juzi redioni nikaona haitoshi, nimetokea kwa ndio baba, nimeongea na wewe nikiwa redioni, lakini leo nikaona nije na watoto wangu.
Umenisikia redioni? Kwa hiyo leo umekuja na watoto wako na umeteseka na mapacha.
Ndio baba. Yaani baba, juzi tuliongea nikakwambia nina kijana, nikawa usingizini nikaamka saa 7 usiku.
Eh? Umesema
Yaani baba, huyo wa kwangu afe baba.
afe.
Huyo wa kwangu afe.
Watoto wanateseka na nini?
Baba, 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 kahaba kamchukua mume.
Amechukua mume, kahaba amechukua mume.
Kachukua ni baba, yaani kabeba kila kitu cha kwangu. Nimejenga nyumba sijakaa, ugomvi kila siku.
Hujawahi?
Kazi yangu inaharibiwa, natumiwa mijusi, natumiwa nzi kwenye kazi, sipati upendo kwenye kazi.
Leo imefika mwisho. Leo nawatumia radi za moto. Aliyekamata mume wa mtu moto wake kule alikokamata. Aliyekamata ndoa ya mtu moto wake kule alikokamata. Aliyekamata uchumi wa mtu moto wake kule alikokamata.
Karibu na hiyo kilio, vilio vinaanza kwa maadui. Useweza kumwambia fire. Haki ya Mungu tungeonyesha vitu vinavyoharibika leo. Ninaona siku za baraka zinaanza kunyanyuliwa. Ninaona mume wa mtu ameachiliwa fahamu zake, anasema mke wangu uko wapi? Anasema wife, where are you? Ninatabiri Jumapili, kila kombe linavunjika leo. Wachawi wanaokuja nyumbani kwako kwa sura ya mbweha, kwa sura ya mijusi, kwa sura ya nyoka, kwa sura ya paka, kwa sura ya ng'ombe, kwa sura ya nzi, leo nawafagia, narudisha kwao, natuma malaika moja akapambane kwenye ardhi yako, na ukasema fire. Nataka nasikia nani kwangu? Msikilizie adui huko mitaani. Msikilizie wakichanganyikiwa. Msikilizie na elimu zao zikikatika. Msikilizie na roho ya faraka ikienda kwao. Msikilizie na roho ya madeni ikihama kwao. Hayo machozi utalia tena. Hayo machozi utalia tena. Tumebakiza siku chache tumalize mwaka, lakini hautamaliza mwaka na vilio hivyo. Hautamaliza mwaka na vilio vya ndoa. Hautamaliza mwaka na vilio vya madeni. Hautamaliza mwaka na vilio vya kukosa kazi. Hautamaliza mwaka na vilio vya presha. Hautamaliza mwaka na vilio vya malaana. Hautamaliza mwaka na vilio vya sugu. Hautamaliza mwaka na vilio vya mataifodi, vya UTI, vya kuugua ovyo, vya kulia ovyo. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanapokea hatima yao, kuna watu wanaharibiwa roho za prayer. Hautamaliza mwaka na mama mkwe aliyekudharau akasema utaondoka. Hautamaliza mwaka Bwana akafanya njia pasipo na njia. Hautamaliza mwaka na wakaweza waliosema utajenga, Bwana akatoa njia, Bwana akarudisha mume wako. Hautamaliza mwaka na watoto wako kufeli ovyo. Safari hii waitu wamefaulu, safari hii waitu wamepanda level ya juu. Hautamaliza mwaka na mgongo unaokutesa na kizazi kilichofungwa na tumbo iliyofungwa. Hautamaliza mwaka na vilio kwenye hiyo boma. Jambo la baraka litatokea kwa jina la Yesu. Hutamaliza mwaka. Hutamaliza mwaka. Kama Mungu ameniita, hutamaliza mwaka. Kama Mungu ameniita, haitafika tarehe 1 mwezi wa kwanza eti bado unalia. Wakiweza wamekukalia vikao, mashemeji wamekukalia vikao, wakasema na uondoke. Mwanaume ametekwa amekuachia watoto, mwanamke ametoka amekuachia watoto, ndugu zako wamekuona kituko. Haitamaliza mwaka. Ninaona Mungu anageuza majira, ninaona Mungu anageuza majira, ninaona damu ya Yesu anageuza majira, ninaona Roho Mtakatifu anageuza majira. Haya ndio majira ya kufurahia wokovu. Walisikia mpaka redioni, walisikia mpaka mitandaoni. Ngoja nikwambie, heshima ya mtu aliyeokoka ni Mungu wake kujifunua. Haina faida tukutane kanisani tukamkiri Yesu, lakini nguvu za huyo Yesu hazitaonekana. Hilo sio kanisa. Heshima ya kanisa ni Yesu kujifunua. Heshima ya mwana wa Mungu ni Mungu wake ajifunue. Kuna watu mko hapa mmetukanwa sana. Yuko wapi yule Mungu wake? Hata soli imepinda, unakimbia kimbia kwenye maombi. Umesikia maombi yako huko umekimbia. Wakati mwingine watumishi wanasema watu wanachanganyikiwa, wanatangatanga. No, shida itakupeleka kila sehemu. Shida itakutafuna mpaka utaamua utakula mavumbi utakula. Lakini kama uishivyo Bwana aliyeleta kwenye madhabahu akutane na haja ya moyo wako, akakuokoe leo, akafanya jambo la baraka, akakufurahisha leo. Mungu aliyemfurahisha Hana akakufurahisha na wewe. Mungu aliyemuinua Gideon akakuinua pamoja na wewe. Mungu aliyemkumbuka Ibrahimu akakumbuka kizazi chako pia. Sijui kama kuna watu wanapokea. Natamka hiyo nyumba itakwama. Natamka furaha ya ndoa yako iachiliwe. Natamka watoto wako hawatakufa na utawacha watoto. Jiandaeni. Kuna kitu utasikia wiki hii. Narudia, kuna kitu utasikia wiki hii. Narudia, kuna kitu utasikia wiki hii.
Wanaopanga kutoa kafara mazishi ya mtoto wako, kijana wako kwa njia ya toyo. Maana tuko katika mwezi ambao watu watakufa na toyo, watu watagongwa na magari, watu watatolewa kafara, vitoto vitakufa, wengine wataumwa, wengine watabaki wanalia. Nataka niseme hivi, hawatalia kwenye familia yako, hawatalia kwenye boma lako, hautazika kijana wako, hautazika mtoto wako. Urejesho umefika, saa ya urejesho ni sasa. Sema waungue moto, vilio vitalia, waropoke au watoe nguo waweke kichwani. Jamani, hamkuwepo Jumatano? Ndio alisema jamani. Alisema pandarake fanyeje? Yaani mtu ni shemeji, mtu ameloga mtu mpaka kijana amekatwa mguu. Kumbe alimtumia ajali afe, hajafa. Bahati kwa neema ya Mungu akapitiwa mguu, anakujaga hapa. Juzi aliniambia niko kwenye mazoezi. Baada ya kuja hapa nikamtamkia, nikamwambia nafungua milango yako. Milango imefunguka, kazi ni nzuri, biashara ni nzuri, amepata mpaka na neema, mguu anaenda kuchukua. Ameenda kuchukua mguu Dar es Salaam. Lakini baada ya kuharibu vile vitu, haikutosha. Dada yake ambaye ni mwalimu, karogo mpaka hawezi kutembea. Si mliona Jumatano jamani? Yule mwanadada alikuja. Nikaharibu yale mashetani kwenye kiuno. Yameweka kitu, yaani roho ya chuma ulete imekaa kwenye kiuno. Nilipoharibu akaropoka hapa. Nikamwambia kuanzia leo tembea. Mamake alikuja hapa akasemaje? Mtoto wangu ni mzima, watoto wamepona, mambo yako kilia. Nataka na anasema kule wanaropoka. Sasa ulipotoka, unapotoka hapa, wiki tunayoingia, nataka waropoke, wajifiche. Mimi naongea vitu vikubwa, afu mtu amekaa pale. Nasema hivi, waletwa hadharani, waletwa hadharani. Hujapoteza muda bure kuja hapa. Hujapoteza muda kuja hapa. Kahaba namtumia mpaka, yani kama ni kahaba namtumia kitu kinachoitwa ukurutu. Najua makahaba watachukia hili somo kwenye redio, lakini nasema hivi, kahaba uliyekamata mke wa mtu, mume wa mtu, na kutumia ukurutu unakonisikiliza, na haitachukua muda. Na kutumia ukurutu kiasi kwamba ukitazama hivi uso wako haufai, hata miguu haifai. Aliyekamata kaka yake aachie, aliyekamata mdogo wake aachie, aliyekamata.